Stakeholders wa elimu. Ningeomba watu kama vitengo vya KICD waingie kwa social media, watengeneze programs kwa TV, waelezee watu, kwa sababu watu hawana habari. Kwa mfano, watu hawajazoea kufanya mambo ya projects, walizoea mambo ya theory. Sasa CBC iko na subjects mingi na iko na theory mingi, na wazazi pia wako na resistance. Watu huwa wana deny, they are in denial, wanakataa zile vitu ambazo hawaelewi.
Ningependa kusema kuwa CBC ni mfumo wa elimu ambao ni bora, na tunashukuru serikali kwa kuanzisha mfumo huu kwa kuwa unalenga mwanafunzi yote, yule ambaye ako pande ya michezo, yule ambaye ako pande ya engineering, hesabu, sayansi, kila mahali. Tuko tayari kwa grade 9, wanafunzi pia wako tayari, na pia tunashukuru serikali kuwa wamejikakamua hasa kutupatia madarasa, hata kama sio 100%, wengi wetu wamepata darasa moja au mbili kulingana na the need of the school.
Kuwa na walimu wachache na walimu ambao hawajasomea kila ambacho walisomea. Tuko na walimu ambao walisomea historia, tunawapea kufunza hesabu na sayansi. Hiyo ndio changamoto mi naona, na pia serikali haitupei pesa ya kutosha.
Tuna changamoto kwenye vitabu. Vitabu ni vichache, vitabu vingine curriculum design hizo hazijawekwa pamoja. Kwa hivyo ikawa changamoto tupate curriculum design ambayo ni moja na inaweza kutuwezesha.
CBC ni mfumo mzuri kama utatekelezwa jinsi ambavyo unahitajika kutekelezwa. Na jambo moja ambalo tunahitaji sana ni kupewa vifaa ambavyo vitatuwezesha kuikamilisha CBC kama vile inatakikana.